Tukiangazia masaibu yanayokumba kaunti ni kuwa muungano wa wawakilishi wadi umetangaza kufungwa kwa ofisi za kaunti kuanzia Jumatatu wiki ijayo baada ya serikali ya kitaifa kufeli kuwapa mgao wao wa bajeti. Hatua hii inajiri baada ya kaunti za Garissa, Mombasa, Wajir na Mandera kusitisha shughuli zao kwa madai ya kukosa fedha za kufanikisha operesheni za kaunti licha ya kuipa serikali ya kitaifa makataa ya siku 14. Zikiwa zimesalia siku 3 kwa makataa ya kulemaza shughuli za serikali za kaunti, wawakilishi wadi wa kaunti zote 47 sasa wako tayari kufunga ofisi zao baada ya serikali ya kitaifa kupuuza hitaji la kuwapa mgao wa fedha. Kulingana na katibu mkuu wa muungano huo Stanley Karanja, serikali ya Rais William Ruto imefeli kuwasikiza na sasa hawana uwezo wa kufanikisha kazi zao.
Imeweka Senate Oversight Fund, hiyo imewekea masenators. Ikasema GAV iwekwe kwa constitution ya women rep. Ikasema CDF ya wabunge iwekwe, lakini wakasahau MCA. Na ndiposa tunasema sisi kama MCA, kwani sisi ni wakina nani? Sisi tulienda kwa uchaguzi kama watu hao wengine wote.
Mwakilishi wadi huyo wa Naivasha Mashariki aidha amesema kuwa wataendelea kusisitiza kuongezwa kwa mishahara yao hadi 165,000 jinsi ilivyokuwa hapo awali.
Mishahara ya MCAs ambayo ilipunguzwa na Salaries and Remuneration Commission from 165 basic ikatuleta from 165 ikaleta 86, tukasema pia hiyo lazima irudishwe hiyo ya 2013. Alafu tukasema ya kwamba reimbursement ambayo tulikuwa tunakatwa KRA isitishe, lakini hiyo
Karanja pia amekiri kuwaongoza wabunge wa kaunti kufutilia mbali pendekezo lolote la bajeti la kuwatengea magavana hadi matakwa yao yatimizwe.
Bunge zote za Kenya za assemblies zitasitisha mikutano yao, plenary zote hazitafanywa. Tukasema ya kwamba MCAs wote wafanye motion ya sine die ya plenary. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba hakutakuwa na usomaji wa budget.
Philip Waweru naye ameunga mkono wito huo wa kukagua nyongeza za mishahara ya wawakilishi wadi kutokana na mahitaji mengi katika ngazi za mashinani.
Tukiangalia kulingana na vile MCA wanasema mishahara yao ya kama 89,000, tukiangalia hiyo mshahara ni kama shilingi 3,000 kila siku. Tukiangalia vile wanakutana na watu na mashida mengi kila siku, hiyo pesa ni pesa kidogo, ni pesa kidogo ambao haiwezi kuwaruhusu kufanya kazi vile inavyostahili.
Mukoga Ng'ang'a ameunga uamuzi huo akisisitiza kutekelezwa kwa wawakilishi wadi na kuwagawia rasilimali zaidi viongozi wengine.
Kila kitu ikifanyika MCA, kila kitu ikifanyika MCA, barabara ikibebwa na mvua MCA, hata ile kazi inakuwa ni ya MP. Hakuna siku tunajua ati ni ya MP, simu yote inaingia kwa MCA.
Wawakilishi wadi sasa wakijitayarisha kufunga mabunge ya kaunti kwa mara ya kwanza tangia kuanzishwa kwa mfumo wa ugatuzi takriban miaka 10 iliyopita humu nchini. Wananchi wa mashinani watahangaika hadi lini? Na je, kuna suluhu kwa tatizo hili?